Ya katiba ya muungano. Wanasema tukishamaliza rasimu ya katiba ya muungano ndio twende tukaandike rasimu ya katiba ya Tanganyika. Kwa inawezekana miaka ikawa ni mingi tukaingia kwenye uchaguzi bila katiba mpya. Chadema inapendekeza kwamba sambamba na mchakato wa katiba ya Tanganyika tunahitaji kuanzisha mjadala wa masuala ya mpito, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba katiba mpya ya muungano peke yake au ya muungano na ya Tanganyika isiwe tayari kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tunataka tuwe na interim constitutional amendments ili pale ikitokea kwamba tukashindwa kupata katiba kabla 2015, basi tuwe tumeshafanya marekebisho kwenye masuala kama tume huru ya uchaguzi, kwenye masuala kama wagombea binafsi, kwenye masuala kama hayo, ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi tukiwa tuna uhakika kwamba mchakato wa uchaguzi unaweza ukaaminika. Hivi sasa tukisema twende kimya kimya, twende hivi, tunaweza kujikuta tunaingia kwenye uchaguzi wakati hatuna tume huru ya uchaguzi na tukapigwa vile bao vile vile kama tulivyopigwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hiyo tunataka pawe tuanze sasa, tuwe na mpito, tupate katiba mabadiliko kidogo ambayo yatatusababishia uhakika wa chaguzi ambazo zitakazokuja kufanyika. Kwa hiyo ni jambo pia ambalo Chadema ambalo tunalipigania sana. Kwa pamoja na hayo, tunataka serikali tatu katika muundo wa muungano. Zitaongozwa na nani? Tutakuja kujadili baadaye. Ni mawaziri wakuu, ni nini? Tutakuja kuyajadili baadaye. Lakini tunapendekeza pia tawala za mikoa ziwe ni katika sehemu ya mambo ya muungano, ili tuweze kuweka utaratibu wa wakuu wa mikoa kuchaguliwa na wananchi moja kwa moja na kuweza kuimarisha hicho demokrasia katika maeneo hayo ya regional administration. Lakini pili, tunapendekeza unyonyaji wa rasilimali lazima upate ridhaa ya wananchi kwa kuweka kifungu kipya cha 48 katika rasimu hii ya katiba. Na kama mnavyojua, baada ya mchakato huu tunapeleka maoni yetu tume. Tume itatoa rasimu ya pili ya katiba. Baada ya rasimu ya pili, tume italeta kwenye bunge maalumu la katiba. Bunge maalumu la katiba litaipitia na kuipitisha, na baadaye tutakuja kwenye kura za maoni, na nyinyi wananchi ndio mtakaoamua kwa kupiga kura ya ndio au ya hapana. Kuna baadhi ya watu wanashauri kwamba kabla ya kwenda kuamua kuhusu hiyo katiba, wananchi waulizwe kwanza kama muungano wanautaka au hawautaki, ili wapige kura ya ndio na hapana. Baada ya hapo, katika kura hizo pia waulizwe kwamba wa serikali ngapi. Sasa kuna uwezekano mkubwa jambo kama hili likachelewesha mchakato. Lakini pili, tutajaribu kuangalia ni namna gani ambavyo tunafanya kutokana na jinsi ambavyo rasimu ya pili itakavyokuwa. Mkumbuke bado hatujaanza kujadili katiba ya Tanganyika, bado tupo kwenye katiba ya muungano.